Naye hapa kupitia Kambani.
Nafahamika kwa jina la Jimmy Kindoki, ni afisa kutoka idara ya wanachama pamoja na mashabiki na naratibu pia shughuli zote za matawi kwa klabu ya Young Africans Sports Club.
Ndio.
Tunakuja Kagera kwa ajili ya zoezi la uhamasishaji kuelekea mchezo wetu wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia zoezi hili mara nyingi huwa linaambatana na zoezi la usajili wa wanachama wetu, kwa maana wewe unafahamu klabu ya Yanga ni klabu ambayo inaongoza kwa kuwa na mashabiki wengi sana hasa katika eneo hilo la Kagera na vitongoji vyake.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo sisi kwa kuthamini hilo, mara nyingi klabu ya Yanga inapokuja huko kucheza mchezo aina yoyote, basi na maafisa tunaambatana na timu yetu ili tuweze kuja kuwapa fursa mashabiki wetu wa Yanga ili waweze kujirasimisha na kuwa wanachama rasmi wa klabu yao, ili waweze kuongeza thamani na nguvu ya kiuchumi, ili baadaye huko tuendelee kufurahia haya makombe ambayo tunayapata siku hadi siku. Lakini namna ambavyo kikosi chetu kinaimarika basi kinatokana na nguvu ya wanachama, kama ambavyo klabu hii inaongozwa na kusimamiwa na kumilikiwa na wanachama. Na hilo sasa, sisi idara ya wanachama tumeona tuwahi kufika huko kabla ya mchezo wenyewe, na tutakuwepo huko kuanzia tarehe 23.
Mm. Ndio.
23 tutakuwepo eneo linaitwa Rwamishenye, lakini tarehe 24 tutakwenda Misenyi, Mutukura, lakini pia tarehe 25 tutakwenda Karagwe pamoja na Kyerwa, lakini tarehe 26 tutakwenda Ngara, tarehe 27 tutakwenda Muleba, tarehe 28 tutakuwa Bukoba, tarehe 29 tutakuwa Kaitaba kwa ajili ya kufanya zoezi la usajili pale uwanjani kuanzia asubuhi na jioni tupate fursa ya kutazama mchezo wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme hiyo ni fursa kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu hii ni historia tunakwenda kuandika kwa mara ya pili tangu klabu hii kuanzishwa. Tuliwahi kuja huko msimu ulioisha wakati tunacheza na Kagera, pamoja kwamba matokeo yalikuwa magumu, lakini kwenye eneo la wanachama mashabiki wa Yanga kutoka hapo Kagera walijisajili kwa nguvu kubwa na kwa wingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba tunapokuja Kagera tunaamini kabisa Yanga inakuja kwenye ngome yetu sisi. Yaani unapoizungumzia Young Africans Sports Club kwenye eneo la mashabiki na wanachama, Kagera ni miongoni mwa ngome ambazo tunazitegemea. Kwa hiyo niwaambie tu na niwaombe wa mashabiki wa huko wajiandae kutupokea na wajiandae kujiandikisha kwa shilingi 29,000, na uzuri ni kwamba zoezi hili unapata fursa ya kupewa kadi papo hapo. Kwa hiyo ili kuepusha ule usumbufu wa kusubiri kadi mpaka utumiwe na nini, leo unaletewa mashine hapo hapo, unasajiliwa na unaondoka na kadi yako. Kwa hiyo wana Bukoba, wana Kagera kwa ujumla, hii ndiyo fursa yetu.
Ndio.
Njooni tujiandikishe. Baada ya hapo twende tukawaoneshe Kagera Sugar namna gani Young Africans Sports Club ilivyosajili kwa kupitia nguvu ya wanachama, alafu tukawapelekee moto wa kuotea mbali. Tuna kikosi kilichokuwa bora sana ambacho kimeimarishwa kutokana na nguvu ya wanachama, kutokana na ada zao za wanachama na wanachama wapya walioweka fedha zao.
Mm.
Hao wachezaji ambao mnaona leo hii wanatupa burudani, mtu anaingia anachezea goli 4, anachezea goli 5, Simba anafungwa nje ndani, sio kwa sababu ya miujiza, isipokuwa ni kwa sababu ya mfumo uliokuwa imara na madhubuti wa kurasimisha na kuboresha eneo hili la wanachama ili iweze kuwa nguzo imara ya kiuchumi. Na ndio maana unaona leo kila anayeingia uwanjani tunamnyanyasa kwa sababu kilichokuwa nacho ni kikosi bora, na kwa sababu hawa wachezaji wanalipwa kwa wakati, hatuwakopi. Yaani sisi klabu yetu haina mikopo chechefu kama walivyokuwa wengine.
Ndio.
Unamkopa mchezaji anaingia uwanjani anakuwa na mawazo ya vikoba, anakuwa na mawazo hajamlipia mtoto ada, anadaiwa kodi ya nyumba. Young Africans Sports Club tushatoka huko, hatupo sisi. Mchezaji analipwa kwa wakati na analipwa kabla ya mwisho wa mwezi, kwa sababu fedha inatokana na wanachama. Kwa hiyo wanachama wenzangu na mashabiki wa Yanga wanaonisikia waje wajiandikishe, kwa sababu zoezi hili lina manufaa kwa klabu yetu.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa wanayanga ambao wanakaa hapa Rwamishenye ambapo mtaanzia, akasema miongoni mwa shughuli ambayo mtafanya ni kuzindua pia tawi la Rwamishenye hapa. Na hizo taarifa nafikiri mpo nazo pia.
Miongoni mwa matawi ambayo yanakuja kwa kasi kwa hapo Kagera ni tawi la Rwamishenye, kwa sababu hiki ni kikundi ambacho mara ya kwanza kilianza kama idea ya kusaidiana kama Watanzania, lakini baadaye wakadevelop wakasema kwa sababu umoja wao Unakutanishwa na mapenzi yao dhidi ya klabu ya Yanga, wakasema basi hebu tubadilishe umoja kuwa tawi.
Ndio.
Wakabadilisha umoja wao kuwa tawi, wakaanza kusajili, wanaweka fedha ambazo zinakuja kuwasaidia wao kulipa ada kwa wakati. Kwa hiyo ninavyozungumza ni tawi ambalo lina nguvu na linakwenda kwa kasi na lina wanachama wengi. Hivi ninavyokueleza ni kwamba msimu ulioisha tulisajili zaidi ya wanachama 100 hapo.
Ndio.
Lakini safari hii tumeambiwa kuna zaidi ya wanachama 150 wanataka kusajiliwa wapya kwa siku moja. Na kama nilivyokueleza tarehe yao ya Mishenyi ndio tunaanza nao tarehe 23. Kwa maana yake tukiwaongezea hao watu wanataka kufanya uzinduzi na tuwapatie cheti chao. Kwa hiyo itakuwa ni shughuli ya kufa mtu hapo Kagera. Hakujawahi kutokea uzinduzi wa tawi. Mtu mwingine anaweza akajua kuna harusi inafanyika ya mtu mkubwa sana kwa hapo Kagera.
Ndio.
Kumbe ni tawi la wanayanga wanapoamua kusherehekea na timu yao na kujidai. Na wao unafahamu hii timu yetu imekuwa ikitupa furaha kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wetu na sisi wanayanga kutimiza wajibu wetu, na ndio maana Rwamishenye amekuwa mfano kwa Kagera wa kuonesha kwamba ni namna gani mwanayanga unapaswa kuwa karibu na klabu kwa kulipa ada yako kwa wakati, lakini kuhamasisha mashabiki wengine waweze kujiunga na klabu yetu. Kwa hiyo mimi niseme siku hiyo ya tarehe 23 baada ya zoezi la usajili na uandikishaji, basi tutakuja kufanya sherehe sasa ya kuwakabidhi cheti chao, na itakuwa ni shughuli tunaanza sasa yale shamra shamra kuelekea mchezo wenyewe wa tarehe 29.
Ndio.
Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba Kagera Sugar wanatakiwa wajue Young Africans Sports Club tunaanza sherehe au shangwe au shamra shamra za kuelekea kuwapelekea moto tarehe 29.
Basi nikushukuru sana Jimmy.
Amina kabisa, tutakuja hapo ili tuweze kuwafikia wanayanga wengi. Naamini kabisa redio yenu ni redio kubwa na inasikilizwa na watu wengi hapo. Basi itakuwa fursa pia na sisi kufikisha ujumbe ambao tumekuja nao kwa wana Kagera.
Sawa, mmemsikiliza Jimmy Kindoki alivyozungumza kuhusiana na swala zima la uzinduzi wa tawi, lakini pia akiwaita mashabiki kwa wingi kuja kujisajili kuwa wanachama wa klabu ya Yanga tarehe 23, na ametaja sehemu tofauti tofauti ambazo atakuwa Ngara, Muleba na sehemu tofauti tofauti kuhakikisha wanawachukua wanachama au wanasajili wanachama kuwa wanachama hai ndani ya klabu ya Yanga.
Ndio.